Niligusia leo mchana, lakini nataka kulizungumza kama suala. Hivi sasa kumetoka uvumbuzi kwamba mtu akiwa na upungufu wa kuona, haoni vizuri. Watu wamejaribu mato tofauti tofauti, kuwekwa mato ya punda, kuwekwa mato ya ng'ombe, kuwekwa mato, kuwekwa, lakini wamefikia kwamba hakuna macho yanayofanana na mato ya mwanadamu kama mato ya nguruwe. Perfect 100%. Na pengine mimi nikikwambia mato ya nguruwe usione litatolewa lile jito lote la nguruwe, au hutolewa ile mboni ya nguruwe basi ukapatikwa nayo. Tuko hapa mimi na wewe, kwamba ule nguruwe halitolewi lile jito zima ukatiwa wewe, ulikuwa una mato ile mboni tu yatolewa ukaekewa wewe, na imekuwa successful kabisa, yani waona vizuri. Tena utakuwa una na kuona zaidi. Wajua binadamu pekee ndo asoona usiku, hayawani wote huona usiku, utakuwa na wewe uona usiku. Sasa uko hatari kama wale malbino. Wale malbino kila kukiwa na giza, Mungu amewapa uwezo wa kuona. Uoni mtana hawezi kuona sana kiza, wao ndo wamekuwa na uwezo wa kuona. Sasa wenyewe wakasema hao walofanya research, manake walikuwa waogopea kwamba ukishakuwekwa yale mato usije ukachukua DNA ya nguruwe, kawa matatizo tena. Wakayatia makemikali lile jicho mpaka likawa lile jicho litakuwa tena halina chemical za nguruwe. Suala itakaokuja, je, yafaa? Kwenye fikihi imezungumziwa kwamba mtu akivundika nini pua, hakuna mfupa unaokubaliana na mfupa wa mwanadamu kama mfupa wa mbwa. Subhanallah, angalia, Mungu ni Mungu. Yaani hayawani yoyote hako kukubaliana viungo vyake na mfupa wake na mfupa wa mwanadamu kama mfupa wa mbwa. Ajabu mbwa kuwa najisi. Sisi mbwa humtukana, lakini huyo ndio mfupa wake ndio kufaa wewe. Hakuna mfupa unaomfaa mwanadamu kama mfupa wa mbwa, utake usitake. Sasa kwa utatiwa jibu wa koko, jibu wa mkali, lakini mfupa wa mbwa ndio kufaa wewe. Na wanazuoni wakasema yafaa kwa sababu ni kwa ajili ya nini? Dharura. Hey, kwa sababu ya dharura. Sasa ikiwa kuwekwa mfupa wa mbwa kwenye pua yafaa na kuwekwa jito kwenye la nguruwe kwenye nini mato yafaa, lakini ni hiyo wakiwa wamesema. Sasa itabaki je moyo? Manake sasa pia wamesema moyo wa nguruwe wakubaliana, yani wakubaliana ukiveshwa katika moyo wa nani? Mwanadamu. Sasa mimi mpaka sasa bado pia sijui ni ile moyo mzima au kuna vitu fulani tunene ni moyo mzima. Ina maana utaweza tena kuhifadhi Qur'ani? Shati tu yayue haya. Imamu alikuwa amehifadhi Qur'ani, amekwenda kufanya operation, imebadilishwa moyo, umetiwa nguruwe, kia hapa tukimtia hana chochote. Ingawa bado, je, ile memory ya kuhifadhi iko hapa au iko hapa? Manake hivi pia navyo ni vitu wanazuoni wa kuelezea, wasema yule mwandazimu tunaposema hana hisia au hana akili. Mwandazimu ukimpiga sindano atapiga mayowe. Ule hana akili, la tu kwa moto mchome uangalie, hayui kama una moto choma. Sasa hii itabaki matabibu watuelezee, huyu akiwekwa moyo hautomuafekti katika mambo kuelewa, kutambua, kukumbuka, kujua huyu nani, haitoleta kama hivyo. Kwenye jito wao wametuelezea kwamba wanavolifanya hakuna connection ya DNA yoyote ya nguruwe na mwanadamu, wanake kama wafuta ile DNA. Sasa hili litabaki jukumu la kujibu swala kama hili kwa nani?
Ni kwa madaktari. Je, hunu moyo wafanya kazi sawa sawa na unaofanya kazi ya moyo wa mwanadamu? Ikiwa itakuwa haina neno kwa sababu ya dharura, kwa kutunga dharura ya mwanadamu. Masala ya kula ni tofauti, lakini sasa ni kutunga dharura ya mwanadamu, uhai, ikiwa haito. Lakini kabla hawajatupa uchunguzi hono, leo tuna masala huelezewa kwamba hizi capsules zaitwa capsules au capsule? Ha? Capsule. Haya, Kiswahili huitwa nini? Kapsosi. Kapsosi. Zile kapsosi huambiwa kwamba lile ganda la yu hutengezewa na ngozi ya nani? Ule mori, ile ngozi ya mori wa nguruwe. Pia tunataka watuelezee madaktari wetu Waislamu, ni kweli haya na ni kapsule gani, kapsosi gani ambazo tengezwa? Sio watu hubugia tu, kumbe huibugilia nguruwe. Tutoe, tie ile dawa kwenye mai kunwa. Kwa hiyo hili litarudi ombi kwa madaktari wetu watufanyie research, watuelezee. Naam.